Micshariki, Micshariki, Micshariki. Yeah. Mike inayozunguka na kufika kila nchi, kila nchi ya Afrika Mashariki, ili kukusanya na kukupa taarifa zinazohusu mambo yote ya hip hop. Yeah, na wana hip hop wenyewe.
Bro, karibu sana Micshariki Africa, jukwaa la hip hop linaloangazia taarifa, habari na mambo kuhusu wana hip hop kutoka Afrika Mashariki.
Nashukuru sana. Yeah. Yela. Yela. Yeah, mzuka.
Leo nimekita Dandora, Dandora Hip Hop City.
Yeah, karibu Dandora. Uko fulani Maumau.
Oi, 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 ili nije niongee na dogo fulani chipukizi inapokuja kwa masuala ya uchanaji anayejulikana kwa jina la Msito.
Oza. Yeah. Yeah. Msito. Yeah.
Msito.
Msito, Msito.
Yes. Yes.
Yeah, man.
Kwa hivyo karibu sana bro.
Nashukuru.
Yes. Kwanza hebu tuanze kutambua Msito, majina yako rasmi, unaitwa nani, unatokea wapi, unajishughulisha na nini?
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yela.
Yes.
Msito kwanza ni jina la kisanii, alafu jina langu la kikweli ni Dennis Kimatu Mweni.
Safi.
Msito amezaliwa hapa Dandora, amelelewa hapa Dandora, amekulia hapa Dandora kwa kambi. Msito anafanya hip hop music tangu zama, yani tuseme kuanza jani yenyewe ya mziki hiyo ni 2008 mpaka sasa.
Okay.
Kwa hivyo ni miaka kibao tukichana.
Okay.
Tulianzia hapo kwa fulani, group yenyewe ilikuwa inaitwa Islando, tukasonga tukaenda Wafalme, kutoka Wafalme Dandora Music, Dandora Music, sasa Msito ni Msito.
Safi. Msito ni Msito, anajitegemea.
Naam, yeah,
Hebu tueleze kidogo kuhusu historia yako kimasomo, umesomea wapi na umesomea mpaka level gani, na ndoto zako zipoje inapokuja kwa masuala ya elimu hivi, au wana hip hop na elimu ni kama maji na mafuta, hawachanganyikani?
yeah, yela, naam, naam, nashukuru. Yeah. Kwanza mwanzo tuseme mimi nilizaliwa, nimekueleza nilizaliwa Dandora.
Safi sana.
Kwa hivyo nilisomea shule hapa Dandora, primary inaitwa Tomboya.
Safi.
Tomboya nilisoma kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka nikaendelea nikamaliza darasa la 8.
Safi.
Kutoka darasa la 8 nikaenda nikajiunga na shule ya upili ambayo ni secondary school.
Sawa.
Nilienda boarding Komothai Boys.
Safi.
Ikakuwa kidogo mambo na boarding na shughuli zangu za mziki haziendani pia, kwa sababu nilikuwa na ile roho ya nataka kuifanya sana yani, na mahali penye tu ningetokea nikuje zoezi ni hapa ama pale Maono.
Haziendani. Safi. Sawa.
Tulikuwa pia na ofisi yetu ingine inaitwa Maono ya MCK.
Safi.
So high school nilimalizia hapa Dandora pia, shule ambayo inaitwa Shirika Secondary School.
Safi.
Na vile nilimaliza tu hivi high school, sikuendelea na university, lakini niko kwa University of Life. Naelewa?
University of Life.
University of Life, the Streets University.
Kule Bongo kuna MC fulani anaitwa Mantic Bars.
Matic Bars.
Kuna albamu yake moja alitoa classic sana, inaitwa Shahada ya Mtaa.
Yeah. Shahada ya mtaa.
Yes, Shahada Street Degree.
Street certificate.
Kwa hivyo wewe naona hapa unatafuta hiyo street degree.
Yeah man, yeah man.
Safi sana.
Na hata hapa sasa, hapo huku fulani penye tupo saa hii, nimekuwa nikipiga hapa zoezi na Maono.
Sawa.
Actually Maono ni mradi ya MCK ambaye pia ni founder wa huku fulani.
Yes.
Dandora LOVE ndani ya.
LOVE ndani ya Hip Hop City.
So MCK alifungua Maono, na Maono hapo ndo place sema tulipata njia pia, vision pia, yani maono yenyewe, yani hapo ndo ikatokea, kwa sababu hapo tulipokuwa tukichana wadogo, mimi, Elisha Ilai, Fode, hapo ndio Dandora Music actually ilitokea.
Safi sana. Maono yenyewe yani.
Hapo ndo watu walikuja kugundua kuna Dandora Music through Maono,
Safi sana.
na until now still we are doing it, na pia tuko kwa hiyo pace, na pia nashukuru hiyo love yenye nimekuwa nikionyeshwa na mtaa yangu.
Okay. Safi sana.
Yeah man.
Mimi nimekulia nikisikia miziki ya magwiji wa hip hop akina Kala Mashaka, watu wa D, watu wa Sivo pale K South na kina Dubis, Abbas Kubaff na kakake kimziki Bambu, sawa.
Yeah. Yeah. Dubis. Yeah. Yeah. Yeah man.
Wakamba wawili, Wakamba wenza, Labala, hiyo crew yote.
Wakamba Labalana Agano. Yeah man.
Ukoo fulani Maumau, jamaa Mombasa wale na kina Nguchi P, Mapipi,
POP, Fujo Makelele, Richie Rich.
Yes, wote wale.
Yeah man.
Sasa wale naweza kusema mimi binafsi kwangu waliniinspire sana mpaka nije, kwa mfano nije nifanye hii Micshariki Africa, ni kutokana na hiyo historia ya kupenda mziki ule. Je, wewe kwako wamekuinspire vipi hao magwiji?
Wow, wacha kwanza niseme hivi hivi.
Ehe.
Okay. Kuna Ukoo Flani na kuna Maumau, na zote wakati moja zilikuwa zimeshikana, ikawa Ukoo Flani Maumau.
Ndio, ndio, pamoja ufalme Mau Mau, yes.
Na sasa mimi nikikuja kambi nikiwa mdogo, ndio Ukoo Flani na Maumau walikuwa wameshikana.
Mhm. Ehe. Ndio, safi.
Yaani pale penye unaona kuna nini pale kugana hat.
Pale kona pale.
Pokona pale kugana hat hapo sasa. Kwa hiyo hat ndio wasanii wote walikuwa wanakujanga wanapatana.
Ehe. Ehe.
Sasa mimi nikiwa mdogo nilikuwa nakuja hapo Ukoo Flani Maumau, napata watu yani wanaimba, yani watu wamechangamka, watu wengine wanapiga zoezi zao, alafu kulikuwa na watu wadogo, kulikuwa na hiyo group ndogo ambayo ni Slando, yenye sasa ndio wadogo walikuwa wanaanza kufunzwa rap.
Mhm. Ndio. Ehe.
Na kutoka hapo venye niliingia hapa, kila kitu yangu ilibadilika,
Mhm. Mhm. Mtazamo.
kila kitu ilibadilika, yani kwa sababu watu wenye kwanza nilipatana nao walinionyesha upendo,
Safi. Ehe.
wakanikuza kitalanta, yani wakaniambia kama mimi nimependa, na hapo ndo nilipendea usanii zaidi, na nikakuwa nikitoka chuo wakati wowote na kuja hapo Ukoo Flani na train na ile vibe yangu ya hip hop yani ikaingia, yani hata siwezi feel muziki ingine vile yani nilikuwa na feel hip hop kutoka hizo enzi na vile na feel saa hii, clear difference.
Safi. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Safi.
Na hapo na hapo ndio inspiration yangu ya muziki ikawa, kwa sababu ukiangalia Ukoo Flani hizo siku, hao ndo walikuwa hip hop Kenya mzima.
Ndio. Ndio. Safi.
Hakukuwa na group ingine yenye ilikuwa inawakilisha hip hop kama hiyo.
Mhm.
Ukisikiza vitu zenye walikuwa wametoa, steps zenye walikuwa wanapiga, standards waliweka hizo siku, the whole inspiration ilitoka hapo na nikapenda mziki na roho.
Mhm. Ndio. Safi sana.
Yeah.
Hebu nieleze kidogo kuhusu, naona ni kama kwa mfano ili mtu wa hip hop kutoka Dandora afike ile level ya juu, umenieleza kuna hii kama stage fulani, umesema kuna Eastlando, sijui unakuja nani, alafu sijui ni wakuu, sijui nani.
Yeah. Yeah. Eh. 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 Eh.
Hebu tueleze ni hiyo hayo matabaka hayo, ni mtu anaanzaje kutoka hapo na anawezaje kutoka group moja kwenda nyingine mpaka afike pale group ambapo tunasema sasa hapa huyu jamaa ameshakomaa kimashairi.
Ah. Okay. Kwanza tuseme mwanamuziki si lazima uko kwa group, waweza kuwa kivyako na vitu ambavyo unapea watu zinawapendeza, watu wanaweza reason na mziki wako, wakikusikiza waseme kweli huyu nimemkubali.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Safi.
Pia kuna ule msanii mwenye utamsikiza na useme huu umemkataa.
Mhm. Ndio.
Kwanza tuanzie kwa kusema mziki ni safari.
Ni kweli kabisa.
Mziki ni safari.
Ndio.
Venye tu umeniuliza, lazima uanzie mahali ili ufike mahali.
Mhm.
Na kwa mtazamo wangu pale mimi
Mhm. Mhm.
nilianzia kwa njia iliyo sawa.
Mhm.
Hata ndo nikuwe penye nipo saa hii ni penye nilianzia roots.
Mhm. Ndio.
So watu wenye walinishika mkono kwanza walikuwa ni watu right, kwa sababu ukiangalia Eastlando, sijui kama unamjua Shiko Femi 1.
Mhm. Mhm. Shiko Femi namfahamu. Huyu dada yuko vizuri sana huyu dada.
Naam, sasa Shiko Femi 1 sasa tulikuwa hapa, hapa ndo tulianzia, hapa ndo alianzia yeye, Samantha na Hashon Mchuma, Fode, mimi, yani tulikuwa wengi, Oyugi, Beast.
Ah, kumbe yeye pia anatokea hapa D. Okay. Mhm. Okay.
So from the background kila mtu alikuwa shajua mziki kulingana na penye alitokea.
Safi. Mhm.
Kwa hivyo kupanda ikawa ni safari yenye watu wanangojea matunda itoke.
Mhm. Sawa.
Ni kweli kuna wale wenye waliachilia katikati hawakufika kwenye safari, pia kuna wenye wanakuacha, pia kuna wale ambao walipenda kufika lakini kwa uwezo, kadri ya uwezo hawangeweza kufika.
Mhm. Ndio. Hawangeweza kufika. Ndio.
Kwa hivyo mimi nitasema ili ufike lazima ujitahidi na ujiaminie na ujitume na usikufe moyo.
Sawa. Mhm. Mhm.
Kama unajua unaweza, usiwache mtu akwambie uwezi ama mtu wewe jiaminie tu.
Sawa. Sawa sawa. Sawa. Na hebu tueleze kidogo kuhusu kazi zako mpaka sasa. Msito, umetoa kazi ngapi?
Yeah man. Yeah.
Kazi zako zinapatikana wapi?
Yeah, yeah.
Na pengine una album, mixtape, EP, una nini ambacho pengine kwa mfano kwa mtu ambaye amekusikia leo anaweza kusema hebu acha Tafute mtandao wa kijamii, ni tafute ngoma za Msito.
Yeah man. Yeah man. Yeah. Kweli.
Nini kipo nje pale?
Sasa saa hizi, kwanza kwa saa hizi tunashughulikia EP pale Truth Label
Haya, nani huyu Kunta?
Kunta. Yeah.
Safi.
Na kwa hiyo EP actually itakuwa imecompress ngoma 8 ama 7.
Safi.
Apart from hiyo EP kuna album nyingine ya kando ambayo tunikalia chini mimi na Brima na Shazi B,
Yes. Safi sana. Dada Shazibi namkubali.
dada Shazi B.
Yuko fresh kabisa huyo sister.
Yeah man. Alafu kando na hiyo
Safi.
ni zingine ambazo zajiita Gorilla,
Hiyo ni kundi.
si kundi, hizo ni ngoma miradi za jita Gorilla, ni kama masaifa, hizo ni 3.
Hiyo ni miradi. Aha. Kwa hivyo unasema ni kama Cypher 1, Cypher 2, Cypher 3 zinakuja kama series fulani vile.
Yeah, alafu sasa hapa ambapo tupo na ngoma zangu 2 ambazo zishamaliza kufanywa kazi ila bado sijazitoa.
Okay. Aha.
Alafu sasa kwa mtandao na ngoma yangu ambayo inajiita Street Life, na hizo vitu zote ambazo sasa tunazishughulikia zikishatoka, kwa sababu si muda mrefu sana, ni huu mwaka tu, tuseme miezi 2, miezi 3, zikishatoka basi kila mahali zitakuwa iTunes, Mdundo, kila mahali wataweza kuzipata.
Ndio. Ndio. Safi sana.
Maono Music pia tuko na project ambayo inakuja, tulishashoot video pia, hiyo ni kama EP na ni movie.
Aha. Safi sana. Na hebu nieleze Msito, nini kinakutofautisha wewe kwa mfano na MC yoyote yule? Kwa mfano ni nini, unajua kwa utamaduni wa hip hop kila mtu anajiamini, mimi ndio mwenyewe, hakuna rapa kama mimi, hakuna MC kama mimi.
Yeah. Yela. Yela. Yela.
Ni nini wewe ambacho unasema mimi hichi kinanifanya niwe unique, niwe wa kipekee na huwezi kupata kwa MC yoyote yule?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Tuseme kwanza Msito ni freestyler.
Aha.
Msito na freestyle.
Hebu tu freestyle kuhusu hii kamera hapa 1 2.
Okay, hii kamera inanicheki na inanirecord, na venye inanirecord siwezi sleki kwa sababu kuna venye nakamikiwa pro na macode, na penye niko pia hauwezi come kama huna code, so I was guided by the Lord, na penye niko sina fear, ndo maana naikaribia, naimbia, naiambia kila kitu ina record.
Oi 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 oi, hapo tumekubali.
Yeah man. Yeah, na pia kamera ina macho na macho yake ni safi sana, unavyoniambia safi, ndio maana kila kitu yani unaiona ni clear kama zile video za Wasafi.
Safi sana.
Yeah man, na nimefunga.
Aha. Fresh hapo nimekubali kabisa.
Yela.
Kwa sababu unajua moja ya tabia moja ya MC ambaye inatakana vizuri ni ku rap off the head, ku freestyle.
Yeah. Yeah man.
Yani unarushiwa chochote unachana, unarushiwa chochote pale, inaonyesha ubunifu wako faster faster faster.
Yeah man. Yeah man. Yeah man. Yeah.
Kwa hiyo hapo nimekubali.
Yeah.
Kando na hiyo,
Kando na ku freestyle, kitu kingine ni kwamba siwezi fanya gengeton. Na roho moja, siwezi fanya gengeton.
Hebu kwa mashabiki ambao pengine ni wa mbali, maana Micshariki Africa inaenda mpaka Bongo. Sawa, inaweza kuwa wao hawajui Gengeton. Hebu kwanza waeleze Gengeton ni nini, alafu je, kwa nini sio hip hop na tofauti yake ya Gengeton na hip hop ni nini?
Gengeton, vulgar music. Yaani gengeton ni mziki ambao hauna mafunzo.
Okay.
Alafu gengeton pia, I'm not discriminating, lakini wanaimba uchafu mingi.
Sawa.
Yaani video ambazo unaona watu wako uchi kwa ngoma, uchafu wanaoimba, hata huwezi keti chini na mtu ambaye ana reason ukasikiza.
Sawa. Sawa.
Hip hop ni culture ya love.
Sawa.
Hip hop iko na utofauti mkubwa sana na gengeton.
Ndio.
Juu hip hop iko na classes na categories. Kuna hard hip hop, kuna commercial hip hop, kuna hip hop ambayo ni story, jamaa anakueleza story.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna hip hop ambayo iko na nyimbo ya party,
Ndio. Nyimbo za batabata zile.
nyimbo za batabata zile.
Safi.
Lakini ukiingia kwa gengeton, wameji equip kwa kona moja.
Ndio. Ndio.
Watu wengine wanasema ni wave,
Itapita.
itapita, itapita.
Upepo. Sawa.
Ndio maana yani unapata kwa utofauti wa hip hop na gengeton, kuna ule jamaa ana go hard, ana go deep, na kuna ule jamaa anakuambia ujinga.
Ndio. Sawa.
Pia mafans ni tofauti.
Ndio.
Kuna mtu mwenye anapenda kusikiza hiyo ujinga,
Ndio.
yani yeye na ujinga wako karibu, na pia kuna ule jamaa anataka asikie kitu yani ina mafunzo, atakaa chini ajifunze kitu. Hata hip hop unaweza msikiza mtu kama Nas,
Ndio. Escobar.
Nas Escobar.
Usikize Jay-Z.
Ehe.
Alafu hauwezi ukalinganisha wale watu wawili na kitu yenye watu kama Maroon 5 wanaimba,
Kama maji na mafuta.
kama maji na mafuta.
Safi.
Hivyo sasa ndo namaanisha.
Ah.
Yaani hapa Kenya huwezi sikiza huko fulani watu kama wenyeji, tena ukuje usikize Ethic, tofauti sana, hata uzito kiuzito tofauti.
Ehe. Ehe. Eh. Je, kuna hii tuseme wimbi jipya limekuja la hip hop, wanaita pia ni hip hop kiasi yake, ngoma fulani hivi drill na shrap.
Aha.
Je, una maoni yako nini kuhusu hizo ngoma?
Okay. Kenye mimi ndasema, unajua muziki ina evolve.
Ndio.
Muziki ina evolve. Kwa sababu hata kabla shirap ikuje, drill ikuje, tulikuwa na crunk,
Yes, matrap.
trap. So hizo zote ni categories zimejicategorize.
Sawa.
Mtu mwenye amejiaminia kwamba anafanya hip hop, hata drill ataifanya, ila hataifanya venye watu wengine wanaifanya, ataifanya kivyake.
Ndio. Ndio. Sawa.
Drill kwanza, ukispecify drill inatoka UK, London.
Ndio.
Drill, yeah, drill ni gangster music, street music.
Ndio chimbuko pale. Yes.
Ndio maana kuna zile mabandana, watu wamejificha nini nini.
Yes, ni sahihi.
Pia hip hop iko na hiyo version ya gangster in it, although it's not much like drill.
Yes.
So Kenya mimi naweza sema watu wa drill wanafanya tu kitu poa, juu siwezi kashifu kwa sababu pia hao wanataka kugo to other heights, you know. Kile tu yani mimi naweza sema ni watu waimbe vitu ambazo mtu anaweza kaa chini asikize, arelate nayo.
Ndio.
Usifanye tu mziki bora tu umefanya.
Unafanya. Aha. Kando na mambo ya mziki, Msito, pengine una vipaji gani vingine ambavyo watu kule nje hawajui?
Yeah. Yeah. Yeah.
Una vipaji gani ambavyo unavitumia wewe ambavyo unavikuza?
Ha. Sawa, kwanza tuanzie hapo. Msito asha act, kuigiza.
Ah, kumbe wewe pia ni actor. Sawa, mwigizaji.
Shaitembea Europe, Sweden, acting.
Ala, kumbe umesha mwewe kwako ni kawaida kupaa.
Na acting. Kwa hivyo hiyo tulifanya.
Ehe.
Apart from
Ulienda mpaka Sweden na nini kwa sababu ya mambo ya sanaa tu.
sasa apart from hiyo acting, tuseme kitu kingine yenye tunafanya, tuna mradi zetu za makuku.
Sawa. Aha, pia wewe ni mfugaji.
Pia mimi ni mfugaji, tunafuga makuku, na hata apart from hiyo ya makuku pia tunafanya garbage collection hapa mtaani ya takataka hizi sasa, ya kusaidia jamii.
Safi sana. Kama miradi yenu ya kusaidia jamii. Sawa.
Okay, so hizo ndo mradi zenye sahii naweza sema zimeniangalia kama Msito, kwa sababu ukiangalia Dandora kwanza, kenye ikatufanya tufanye hiyo kazi ya takataka ni kwamba hii ndio area yenye takataka za mtaa zingine zinachukuliwa alafu zinakuja zinatupwa huku.
Ndio. Alafu zinakuja kwa hapa. Sawa.
Sasa huku yani wanakuchafua zaidi, alafu kwao wanakusafisha.
Ndio.
Sasa sisi tukashikana tukaona tusafishe kwetu kwenye wanachafua, ili Dandora pia ikuwe na change na Dandora ikuwe na uso mpya.
Ah.
Hapo Maono, reason ya kufungua Maono, tulikuwa tunataka tukuwe na group ya watoto wadogo ambao tutaanza kuwafundisha kuchana na mziki.
Sawa. Ah.
Hizo ndo vitu zenye saizi niko focused nazo.
Safi sana. Na kitu kingine Msito, mimi mara mwisho kuishi huku maeneo ya Sivo kule ilikuwa ni mwaka 2000 na kati ya 2005 2007, na Dandora enzi hizo ilikuwa inafahamika sana kwa uhalifu, wizi, sawa, watu kutumia mihadarati, sawa.
Yeah. Yeah. Yeah, tuseme. Wizi. Yeah, man. Yeah.
Je, ni nini kimebadilika na nyinyi kama vijana wa leo ni nini mnafanya pengine kubadilisha story na maisha yenu hapa Dandora ili watu kule nje wapate mtazamo tofauti kuhusu Dandora kuliko vile inavyosemwa kuwa Dandora bana inajihusisha na mambo maovu fulani?
Yeah. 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 Kwanza tuanzie hapo kwamba saizi Dandora, mtu amegrow Dandora mwenye na umri moja na mimi, anajua wale vijana ameona wakikufa akiwa tu mdogo, yani kama mimi nimeshuhudia vijana wengi ambao hiyo sasa hiyo crime rate Imewapunguza. Na sasa hiyo ndio kenye sasa inafanya vijana ambao wako Dandora saa hizi wanaona ya kwamba Dandora inafaa change.
Eh. Mhm. Mhm.
Yaani hao wenyewe wenye wako Dandora ndio wanaona inafaa change, na ndio maana tunafanya mradi kama za mziki, hizo garbage collection,
Mhm. Ufugaji wa kuku huo.
ufugaji wa kuku, kwa sababu tushaona huku Dandora, yani kwanza kuna page nyingine ambayo ilikuwa inatishia watu,
Sawa.
kijana yoyote akifa anatupwa pale. Leo tulimpiga nani risasi Dandora nini nini nini.
Mhm.
Sasa watu wengi wa Dandora wakawa wanaona hao mauaji venye yanaendelea, na kila mtu akawa hapendelei, hata mayouth wakawa wapendelei, wakaamua tunaweza fanya kitu kingine tofauti, na ndio maana sisi wenyewe tukaungana tukaleta mradi hiyo Maono, ambapo sasa hapo Maono unabadilisha mayouth wengine na kuonesha njia ingine ambayo wanaweza fanya na iwasaidie, so lazima crime.
Mhm. Sawa. Mhm. Naona. Mhm. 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 Mm. Safi sana. Sasa pengine tukimalizia malizia mahojiano yetu haya, hebu ni kitu gani ambacho ungependa kutuambia ambacho pengine sijakuuliza na pengine watu hawakijui kuhusu Msito, ambacho pengine inaweza kuwa ningekuuliza lakini sikukuuliza, lakini unasema hichi ni muhimu pia mashabiki wakajua.
Yeah.
Yes, ni nini unaweza kusema niambie mashabiki ambacho hawakijui kuhusu Msito?
Kwanza acha tuanzie hapo.
Mm? Mm.
Mashabiki wa TZ wajui kwanza Msito anaweza tamani sana kufanya ngoma na TMK,
Ndio. Ehe.
Chege, Juma Nature.
Chege Chigunda. Juma Nature, mstari wa vina. Msitu wa vina.
Alafu
Anaitwa msitu wa vina.
pia kuna watu wenye pia ningependa kupatana nao, Fid Q, Nikki Mbishi.
Sawa.
Yaani nimekuwa nikitamani sana kufanya kitu na wasanii wa TZ kwa sababu kule Arusha wanachana, yani wanachana.
Mhm. Mhm.
Napenda venye TZ wanachana, tuanzie hapo.
Sawa. Mhm.
Alafu kitu kingine ambacho watu ningependa wajue kuhusu Msito ni kwamba Msito tangu aanze mziki mpaka sasa haezi acha,
Mhm. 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 Yuko kwa damu
yaani iko kwa damu mpaka sasa haezi wacha.
mpaka iko ndani ya boksi futi 6 chini.
Wajue tu hivyo.
Safi sana, safi sana.
Mpaka mwisho.
Wasikilizaji na watazamaji wetu tunashukuru. Ndio tumefika tamati ya gumzo letu na MC Msito. Kama mnavyosikia, yeye ni mtu anayejiamini kwa kipaji chake, na pengine kabla hatujamaliza, ningemruhusu kidogo atupigie hata verse moja mbili ya nyimbo yake moja inayotoka, ili tuweze kufunga hii show kwa nyie kupata fursa ya kuona uwezo wake.
Yeah. Che.
Malizia kidogo.
Nishakupenda nikapotea, ukanitenda na ukaenda ukajifanya don't care, ukanicheza na mamea zile pesa ulikupea, ukanitoka ukanicheka kila pati unatokea, after kupata ganji kazi gari pia manzi, unaninyemelea nikutumie fare, uko na ball umelemewa, sa ujui vile utalea, mbele umati ulinikemea, ukadeneza zoea, vako zangu ukachorea, ulinisho sina kakitu, kanitaumbwa mwitu, ukapoteza utu na ile love tulishare, nilikuspot on the road, ulikuwa umepotea, ulinisho we ni mboch na wazazi wako gone, umelost hauna phone, nikaofa kukuhost hapa kukungware toast, nikatry upate job after kuwai siku stop kukupeleka course ndo uchop tukibond ukasahau with my love we ishia na uniache sikudai ishia, hata sitaki goodbye we ishia, niko na mtoto wako fine ishia, na usiflash phone ya mine we ishia, na uniache sikudai ishia, hata sitaki goodbye we ishia, niko na mtoto wako fine ishia, na usiflash phone ya mine yela.
Oi, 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 hapo ndio sisi pia tumeishia. Shukran, one love, one love. Pamoja sana bwana.
Wala, mad respect man.
Oi, pamoja sana.
www.micshariki.africa. Tukutane hapo.